Kwa sababu mahali ataacha hii nchi, by any bad luck Kasongo arudi, hii nchi itatake even 50 years kurudi mahali aliipata. Kwa hivyo tuombe Mungu na tuendelee kumsema mabaya anayofanya, na tuendelee kuombea nchi yetu, na sana sana tuombee kiongozi wetu, tondu umuthi ma okorwo Rigathi wa Gachagua no akorwo atatutongoretie ũguo atũtongoretie, angĩkorwo tũngĩkorwo handũ hairũ. Nĩ mũĩ ũguo? Nĩ mũkũmũhoera? Bishop, mimi naona hii serikali mambo mengi inafanya mabaya, na kama Wakristo tunaweza wasamehea, kwa maana ufisadi wanaweza wakaacha, kuharibu huduma ya afya tunaweza tukatengeneza, masomo tunaweza tukatengeneza, lakini Bishop, hata tukiwa Wakristo, kuwaua watoto wetu hiyo inakuwa ngumu kuwasamehea, kwa maana wale watoto wameshakufa, wazazi wamewapoteza. Akichaguliwa alisema hakutakuwa na extrajudicial killing, na hiyo ndio tunaona every day. Leo hii tumeona huyo mzazi mwenye analia kutoka kule Homa Bay, mtoto wake alichukuliwa kwa mikono ya wazazi akaletwa Nairobi. Jana tumeona picha katika televisheni zetu vile kijana alipelekwa hospitali kama ameaga, na tunataka haki itendeke. Na kama kweli Kasongo ni mcha Mungu, leo hii Eliud Lagat angekuwa ame step down ama angekuwa ameachisha kazi, lakini wanataka kuficha ukweli, ndio sababu wanazunguka wanazunguka, but the Kenyans know the truth. May we pray for our country as a church, may we stand firm, na tuombe Mungu atuondolee huu uongozi ambao umeharibu nchi yetu sana sana. Ndacoka Nyandarua njuge atia? Ndacoka Nyandarua njuge atia? Gũkũ nĩ mũkahe Kasongo agents, nĩ agakorwo na kura mwĩ thutha wa Rigathi, mwĩ thutha wa Martha, nĩ tũgũtongoria na itungati citũ na tũtikaume nja wa mwerekeo wao tondũ nĩ gũtegwo tũtegetwo. May God bless you.
Aya, sasa naomba tuzungumziwe na Honorable Gakuya aka Bazenga kutoka kule Nairobi.
His Lord Bishop Church Clergy gĩtungati namba ĩmwe, Reverend Dorcas rĩtwa nĩ rĩacenjirie rĩu ti pastor, na fellowship yothe ya kanitha gũkũ Kagio tũtikĩgeithania ro igũrũ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Gwitũ nĩ Nairobi gwa Embakasi North, na tondũ nĩ njugire ndoka gũkũ nderwo ndehe ngeithi nĩ mwacamũkĩra, nĩ mũkũndũma cia gũcoka, nĩ ndaigua ũcio wa Kĩrĩnyaga, reke ona ndarigwo nĩ Her Excellency Martha Karua, na nĩ gĩtungati gĩtungatĩte bũrũri ũyũ na njĩra nene, gĩtungati tũhete gĩtĩo matukũ maingĩ. Nĩ mũĩ rĩrĩa Kibaki endaga kũhagũrwo, mũndũ ũrĩa warũgamire mathaa mothe nginya Kibaki agĩtuĩka nĩandĩkĩrwo nĩ atuĩka president tamu yake ya kerĩ, mbarĩ ĩyo yarũirwo mũno nĩ Martha Karua, na nĩ mũtongoria njamba, na ona ũmũthĩ nĩ njũĩ gathabarĩ karĩa tũrathiĩ nĩ ekũnyitĩrĩra itungati ici nĩgetha tũthiĩ gathabarĩ kau hamwe. Yangu watu wa Kirinyaga nitawaambia mahali tuko, tuko kwa shimo, na hii shimo lazima tujitoe, kwa sababu shaitani anakujaga kuangamisha na kumaliza, na hatutakubali kwenda kwa hiyo shimo. Kwa hivyo sisi tuko na bongo na tunajua na tunaelewa. Kwa hivyo sisi tumeona safari mahali tumetoka, na tunakumbuka tulianza hii safari namna gani, lakini tulipofika katikati tuligundua sisi tulikuwa watu wa kusukuma watu, hao wapande wakakula matunda, sisi watuzike. Lakini bahati ni kwamba muhula wa kipindi ni miaka 3 peke yake. Ile ujumbe nataka kuwauliza leo watu wa Kirinyaga ni kuhakikisha hatuwezi kuinua serikali hii ya William Ruto kipindi kingine. Ni lazima izame, tukienda kupiga kura ya 2027 tumalizane na hiyo soko. Yaani hatukufikiria. William alituambia hakuna mtu atabomolewa nyumba yake, akitoka kazini akute vitu zake ziko nje. Leo zinalalaga nje, ukitoka kazini unakuta kulipomolewa. Alituambia hakuna extrajudicial killing itawezekana kwa serikali yake. Leo anaua ama haui? Serikali ya leo inaua ama haiui? Leo tunaona vijana wanakamatwa usiku na mchana na wanafichwa miezi mbili tatu, wanatoka wakiwa wamekonda kama uzi. Kwa hivyo tunasema kama serikali hii hakuna promise yoyote ambayo iliahidi wananchi, hata ile ilikuwa inaitwa bottom up. Sijui mtu wa bodaboda leo nimeona tu sasa, wakati wameona kama kimeumana, wameanza sasa kutembea huko wakisema empowerment. Lakini swali mnawaulizaga swali, ni budget gani hii wanatumia kwa hii empowerment? Sasa wanazunguka nayo hii empowerment ni ya miaka yote ama ni kipindi tu ya kupiga siasa? Basi yangu ni kuambia tusije tukapotezwa na hizo empowerment, eti tutanganywe na hiyo hela kidogo tunaletewa, tukiambiwa ni empowerment tupoteze njia. Yangu nitawaambia kama kuna makosa William alitukosea kama watu wa mlima, ule jamba tulimpatia akamwombea kura katika eneo hili, akapata kura ya eneo hili 47%, tukaweka kwa sanduku moja, alafu mtu akaipiga teke, hatutamsamehe. Na kama kuna kitu inaitwa political betrayal, hakuna ingine kama ile William aling'atua Gachagua akamtuma chini ya basi. Tunakubaliana watu wetu? Na sasa tunasema mahali tunaelekea tukae macho, kwa sababu yeye ukimuuliza angeongoza nafasi kuu ya hakuna uchaguzi, lakini tunasema uchaguzi haubanduki. Uchaguzi tutaendelea nayo 2027. Sisi tunauliza Gachagua, ungana na timu yako hiyo yote unaungana nao, zunguka Kenya mzima, uza manifesto ya kung'oa William Ruto ili serikali ya Kenya irudi kwa laini na wananchi wa Kenya wapate service. Na tuna imani kwamba Gachagua na timu yake ya wenzake akiwemo Martha Karua, akiwemo Justin Muturi, akiwemo Kalonzo Musyoka, akiwemo Natembeya, akiwemo Matiang'i, akiwemo Wamalwa na wale wengine, tuungane pamoja, tulete Kenya pamoja na tuhakikishe Kasongo tutamuoa akiwa na milioni 4, wakiwa na Raila Odinga, sisi tuwe tumepiga kura milioni 10 na tumesonga, ili tumshinde kwa zaidi ya nusu. Hata akijaribu kuiba hakuna ya kuiba. Ile ya mwisho ni kuambia vijana wetu, hatuwezi kushinda bila kura, na siri ya kupiga kura ni kuwa na silaha, na silaha ya uchaguzi ni kura yako. Vijana mchukue vitambulisho, wale hawana na wale hawana wana vitambulisho hawana kura, tafadhali kuwa tayari na kura. Na ile siku ya kupiga kura, tafadhali vijana tuondoe msahara UDA, tuhakikishe tupige kura, tumalize hiyo kazi. Asante sana, Mungu awabariki watu wa Kirinyaga na tuko pamoja nanyi.
Kwina aspirant ekuriganĩire etagwo Michael Muchiri, ararugama MP kuria Gichugu. Na nĩ ndorio njarie na Gĩthweri ũhoro wa Albert. Ningetaka kusema ya kwamba serikali ambayo inaua vijana wetu sio serikali ya kupigia kura. Serikali ambayo imemtoa mtoto nyumbani kwa mama yake na baba yake. Yule kijana Albert Ojwang alikuwa ni kijana mtoto pekee ambaye mama yake na baba yake wamepata. Wamefanya kazi ya quarry, wamejisukuma kabisa kama hustlers ili waweze kumsomesha huyo kijana. Lakini hii serikali imemuondoa pale nyumbani, ikampeleka Central Police Station, ikamtoa Central Police Station, ikampeleka Karura Torture Chambers, wakapiga huyu kijana hadi akafariki. Baba yake mzazi ambaye ni mlalahoi ametokea asubuhi kwenda kulipa cash bail akiwa amebeba title deed ya lile shamba ndogo tu ambayo wako nayo, lakini amepata ya kwamba kijana wake amefariki. Wajua kwamba hata wao wana watoto. Mtoto yule unaona nyumbani yeye anarudi, kuna mzazi sasa hivi babake Albert, mtoto wake hatawahi rudi nyumbani tena. Tegemeo lake ambalo yeye amefanya kazi na akasukuma kabisa aweze kusoma university, hatawahi kuona huyo mtoto tena.
Niseme kama viongozi na kama kiongozi mchanga kwenye hii nchi, mimi nasema ya kwamba hatutakubali na hatutapea nafasi serikali ambayo inaua vijana wetu. Huyo DIG Langat manake yeye ndio complainant. Yeye anafaa sasa hivi ya kuwa ameresign, akamatwe na apelekwe ajibu mashtaka ya kwa nini waliua huyo kijana Albert Ojwang. Na rĩu nĩndarĩkia andũ aitũ, ndĩrenda gĩtĩo ndĩmwĩtĩre seneta witũ Kamau wa Mũrango.
Asante Mheshimiwa Gacheri, Lord Bishop Riggy G, Mama Dorcas, Mheshimiwa Martha Karua na aikari othe a Mwea na Kirinyaga mũrĩega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ũhoro ũcio mũriganĩtie nĩ akeithio nĩ mzee wa Mboma. Ũndũ wa mbere ngwamba kuoya kamweke gaka kũ wish happy Father's Day Riggy G na Bishop nĩ ũndũ onake no ithe witũ wa kĩroho, na Riggy G tondũ no ithe witũ wa kĩrĩ kana tiguo andũ aitũ. Njoke njuge Bishop gũtirĩ ũndũ ũkoragwo mwega toguo mũrũgamĩte mũgatwĩtĩkĩra ona korwo nĩ njũĩ korwo andũ mageragia kũthũkia na angĩ makageria kũmwenderia guoya no matirĩ mamenya roho mũtheru ndendagĩrio guoya kana tiguo. Koguo mũthiĩ na mbere na kwĩnyitia. Ngwarie tũmaũndũ o twĩrĩ na ka mbere ngwamba kwaria kaũndũ gaka njamba na rĩtagwo Riggy G. Rĩrĩa William Ruto endaga kĩragita kana itingatinga rĩa kũmomora kĩrĩma one gwa kũbĩtũkĩra etire itinga rĩa Nyoro retagwo Rigathĩ wa Gachagua gatiguo. Rĩrĩa arĩkia wĩra agĩciria nĩ ekũrĩthengia akiuga rinũko ya Mũnyoro akĩriganĩrwo itinga ona rĩa momora kĩrĩma rĩkoragwo rĩrĩ iti ndagĩka ĩno nĩkuo araigua rĩkĩenjerera State House akarigagwo angĩka atĩa rĩenjererwo kana rĩtikenjererwo, rĩenjererwo kana rĩtikenjererwo. Koguo ũthiĩ ona mbere Riggy G wĩnyitie mĩenjerere tondũ ũguo nĩguo endaga. Ũhoro ũkoniĩ finance bill ona ni nĩngwaria tondũ andũ aitũ nĩ mũĩ nĩngoragwo mũrĩmi na nĩnyitagĩrĩra arĩmi na kuma mũthuri ũyũ uma kwĩna maũndũ maingĩ makoretwo matekũthiĩ wega na rĩu watho nĩ ũrĩgĩrĩirwo metha-inĩ wa kũthengia igoti rĩa mũcere na ng'ano nĩketha tũrage arĩmi aitũ biũ. Mũthenya ũngĩ Professor Kindiki ararĩ gũkũ kũrarĩ na ngunia 50,000 cia mũcere itengũre multipurpose agĩtiga uga nĩ ũkũgũrwo twarie na ũrĩa etagwo Bruno Riuru aba makiuga nĩ mekũgũra mũcere ũmũthĩ ũyũ na maugĩte mekwambĩrĩria na 25,000 kiumia kĩu kĩambagĩrĩria makuire o ngunia 2,000 koguo 48,000 irothito cia Mwea arĩmi ti arĩbe na marĩbagwo mweri wa gatano no marathĩnĩka ona ndĩ mekũrĩma na ndũi. Nĩngiuga thirikari nĩ ĩramũke na tiguo tũramethaitha nĩ kũthurwo yathurirwo na nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrutĩra andũ wĩra na akorwo ndekwenda onake kũbana mũndũ wa mabeni o ũguo atigire eranĩra oke agĩre mũcere Mwea arĩmi no metereire na marĩbwo na wiki ĩmwe nĩgetha mahote na mbere kũthiĩ na mbere na kũrĩma. Kaũndũ kau kangĩ nĩ ũhoro ũkoniĩ Ojwang ũrĩa aroragirwo. Nĩ twarĩrĩirie ũndũ ũcio Senate no ũndũ ũrĩa wamakirie ithe wa mwanake ũcio ũgwĩtwo Ojwang augire mokire mũciĩ marora nyũmba itũ makĩona tũburĩ tondũ thĩna nyũmba njega magĩkua mwana mũkĩnjũrage mwana wa mũmwe. Ndĩngĩenda kwĩra thirikari atĩrĩrĩ tiga ona matena na mwana wa mũthĩni ũngĩmũhutia mũndũ ũrĩa ũmũrĩragĩria nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩmekwenda menyerere ona Ngai ndakae gweciria kwĩrĩbĩ nĩ ũndũ ũguo mekire. Nikiongea kidogo kwa Kiswahili, kwanza nianze na mswada wa fedha ambao uko katika jumba la bunge la taifa, kwamba sasa hivi wanataka kuondoa kodi ya mchele na ngano, wakijua vizuri kuondoa ni kufanya mchele ije hapa kwa wingi na iwe wakulima wetu, kwa sababu ule mchele ni wale wakulima kutoka nchi za ng'ambo ambao umeruzukiwa, lakini hawa wetu ni kupambana, wanapambana. Ikija hapa wakulima wetu watakuwa wana soko, ikija hapa watakuwa wana pesa. Nadhani kuna njama ya kuhangaisha wakulima kutoka eneo la mlima, kwa sababu mambo yanayoendelea si mambo ambayo inafaa kuwa iwe inafanyika. Lakini nafaa niwaambie hawa wakulima ambao wanalalamika siku ya leo ndio walipiga kura, hata kama si wakubwa.
Waswahili husema chemichemi si mtemi, lakini atakaye maji mpaka iname. Kwa hivyo hata kama hawa si wakubwa, na kwa sababu watakuja mwaka wa 2027, wanafaa kwanza wahakikishe ya kwamba wamenunua mchele na haki imetendeka ili wakulima wetu waweze kunufaika. Na nikimalizia, Riggy G, unajua tumesomeshwa mambo mengi, na katika Biblia Isaia 10 mstari wa kwanza inasema, ole wenu mnaotunga sheria zisizokuwa na haki na kuwafinya maskini wasipate haki yao. Mtaenda wapi wakati hukumu ya Mungu itawafikia? Kwa hivyo ningeambia Rais Ruto, unabeba Biblia, soma Isaia 10 mstari wa kwanza, alafu hiyo finance bill uangalie hiyo mambo nataka kufinyilia wakulima. Riggy G, unafanya kazi nzuri na tunakuenzi sana na kukuheshimu. Na kuna vitu za kuachia Mungu na kuna zingine unapambana. Adui ambaye unamweza usimwachie Mungu. Kwanza pambana na yeye, sukuma.